Kanisani tuwe tunavaa za malinda kwa ajili yako wewe na tamaa zako.
Soma nabii wa Bwana.
Wewe tuvalishe malinda, si masista hapa. Kamvalishe mke wako.
Ndio.
Kama macho yako yatairiwe.
Yes. Amen. Tunapona leo.
Sisi sio masista. Kama ndivyo ningetangaza sare yetu nyekundu, kila mtu ashone na mkanda hapa na malinda yote boksi, na mpaka huko chini atujifunike.
Ndio.
Unatakiwa kuudhibiti mwili wako.
Yes.
Mwambie jirani yako, mwambie dhibiti mwili wako.
Dhibiti mwili wako.
Na wababa nao wavae pana pana pekos. Zile baba zilishaisha pekos. Kwa hiyo sasa hivi waanze kukuvalisha pekos. Ni kubwa. Eti wanawake wasitamani. Wasitamani ni tamaa zao za miili yao hawajaidhibiti.
Kabisa.
Macho yao yatairiwe. Yatairiwe nasema. Yatairiwe nasema. Kwa hiyo tukivaa malinda kanisani na huko nje tutawavalisha malinda ili wewe usiwe unakwazika. Vipi? Mtumishi ambaye ni chombo cha thamani, hakuna kukwazika. Hata angekuja uchi, hajavaa chochote, anaangalia anasema, Bwana ameumba mimi naendelea zangu, mimi naendelea na maisha. Haleluya! Yusufu kwa sababu alikuwa ametairiwa macho. Unafikiri yule mwanamke alimwendea amevaa nguo wewe na wako chumbani kwake, alikuwa yuko uchi, amevua nguo zote, ametupa kila kitu. Akamwambia Yusufu la nani? Akasema kwenda wewe mwanamke, sioni chochote hapo. Watuvalishe sisi nani za masisi, ili watu wakipita wanasema, mimi ningependa kuoa, lakini hayo manguo wanayovaa jamani. Hey, tuache kuwaleta hapa watu kwa Yesu. Nilienda kuhubiri kwenye kongamano, Mungu akaniambia lile kongamano ni wahubiri mavazi.
Yes.
Kwa sababu wako wamama wanavaa ovyo ovyo, wanawazuia watu wake wasije kanisani.
Ndio.
Akivaa akishona kitenge chake sio amekonda, kwa sababu yuko nimeshona na mimi na vitenge vyangu vilivyokonda havinitoshi. Lakini anashona oversize. Ili asibanwe bane mlokole. Oversize. Kila siku Temike, wewe una mimba wewe. Ukiwa na mimba tutajuaje una mimba sasa? Wewe kila siku dela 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 wewe dela na wewe. Una mimba wewe. Kwa hiyo kanisani ni kwa kuvaa madela.
Soma nabii. Tunapona leo.
Halo? Ni kama Mungu akaniambia kwa ufundisho wamewazuia watu wengi wasije hapa kwenye hilo kanisa kwa sababu ya mavazi yao.
Yes. Ndio.
Amevaa nguo anatia na lengo utakia bibi Tarabushi. Namjua bibi Tarabushi wale waliosoma zamani, amevaa miwani amelala kitandani. Amefunga bonge la lema fulani. Haleluya.
Amen.
Wanazuia watu kuja kwa Yesu.
Amen.
Vifuu vya nazi. Wewe utaenda nyumbani kwa mtu ukanywe kifuu cha nazi.
Hapana.
Kama watu wenyewe ndio vifuu vya nazi, siendi. Bwana Yesu si tudhibiti miili yetu.
Amen. Yes.
Tukatae kila dhambi, tuidhibiti.
Amen.
Tamaa zote dhibiti. Hivyo wafundishe. Baada ya siku kesho yake naona watu wanapiga vitu.
Ndio.
Nabii wao saizi ananiambia watu wanapiga vitu kwa kwenda mbele.
Amen.
Haleluya. Walikuwa wamezoea ule ulokole wa miaka 47 ile hivyo hapo.
Ndio.
Usisuke nywele, usiweke dawa, usifanye nini, dhambi, dhambi, dhambi. Hata mchele unaonunua dukani ni dhambi. Unajuaje kama hujatoka kuzimu?